I don't think so.
You don't think so nini?
Inaweza kutokea.
No, yani unajua issue sio kutokea. Sometimes ni ndio yale tunayozungumzia ni kwamba Wydad anaona ana possibility ya mwakani kushiriki mashindano ya kimataifa. Umeona?
Yes.
Kwa kama ana possibility, manake sometimes anaweza hahitaji ile competition ya kubwa sana kwenye kununua players. Na unajua dirisha Januari ndio huwa lina competition sana. Kwa sababu anajua what if kama Aziz Ki na Mzize akiwapata kwenye dirisha Januari. Na what if kama asipowapata sasa hivi alafu akauwasha moto kwenye dirisha kubwa akacompete hapo akina Ali wakaja sijui akina Mamelodi wakaja.
Kina Araja.
Competition yake itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo sometimes akili tu yani unajishtukia haraka haraka unaona kama na opportunity ya kuwapata hii Januari fresh. Na unajua mimi nimejaribu kufuatilia taarifa ya Aziz Ki kujiunga na Yanga, ni kuondoka Yanga. Viongozi wa Yanga wako tayari kumuuza Aziz Ki kwa sababu wana target moja, wanataka Feisal ndio aje achukue tena hiyo namba 10. Umeona? Yaani wao target yao kubwa ni Feisal.
Ni kumrudisha Feisal.
Yes, sasa this time hawataki tu arudi, anataka arudi, wanamtaka arudi akiwa na ufalme wake yani pale kwenye mazingira. Umeona, kwa sababu pesa they can pay. Lakini tunakulipaje pesa na kiuhalisia kwa sasa hata Feisal akija Yanga bado possibility ya kulizima jina la Aziz Ki ni ngumu yani, umeona ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo Yanga sasa wanataka kumuondoa Aziz Ki ili Feisal aingie. Na tetesi mimi nilizosikia ni kwamba Feisal pia amekubali. Kitu ambacho kwangu mimi nimeona kama bado yani maturity yake ni ndogo sana. Yaani mimi mchezaji kama Feisal akitoka Azam akaja kucheza tena Tanzania, it's either Simba, Yanga, Ken Gold wapi, bado atakuwa amepoteza sana kwangu mimi naona. Yaani potential yake kwa sasa sio kucheza tena Tanzania. Kwa mpira anaocheza Feisal sio kucheza tena Tanzania. Yaani ni kutoka kabisa nje ya Tanzania.
Kabisa.
Na yeye tumuimbe kama akina Aziz, nani, akina Msuva, sijui Samatta.
Kina Msuva, kina